Mimi naitwa MAJID MJENGWA, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kidiplomasia na kijamii pia. Imefahamika kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amepata mwaliko wa kwenda kuhudhuria kusanyiko la mataifa yale 19 maarufu kwa jina la G20. G20 na maana kuna Umoja wa Ulaya pia yamo katika mataifa hayo 19 jumlisha Umoja wa Ulaya, lakini pia jumlisha sasa Umoja wa Afrika. Marais wachache mbali ya hao walioalikwa walio nje ya umoja huo wa G20, miongoni mwao wachache sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Si kwa kupendelewa, ni kutokana na kile anachokifanya. Marais wako wengi wa dunia, lakini kuna mwelekeo chanya katika maendeleo ya taifa la Tanzania na yanaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mataifa hayo 21 yanayokuwa kwa kasi kiuchumi, uchumi wa viwanda, na kuna ambayo sasa yanatazamwa kwamba yanakwenda kuwaongeza kasi yake ya kiuchumi. Kwa maana hiyo, Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kwenye kusanyiko litakalomkutanisha na viongozi kutoka Australia, kutoka Japan, China, India, mataifa mengi makubwa ya Ulaya na Marekani ya Kusini ikiwemo bara la India, India kwa maana taifa la India. Kwa hiyo ni kusanyiko lenye kukusanyisha watu ambao unaposema G20 unazungumzia asilimia 80 ya GDP, yale mapato ya watu wa dunia yanatoka katika nchi hizo, asilimia 80 watu wa dunia GDP yao asilimia 80 inaundwa na G20, lakini asilimia 75 ya biashara ya dunia inafanyika katika mataifa hayo na asilimia 60 ya watu wa dunia wanatoka katika mataifa hayo. Kwa hiyo hili ni soko, huu ni kusanyiko ambao una tija kubwa sana pale ambapo rais na waandamizi wake viongozi wale wakitumia vema wanaofuatana nao kuweza kutengeneza mahusiano na mataifa ambayo yamekuwa kiuchumi. Kwa hiyo ni kusanyiko muhimu na heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania, na kama nilivyosema si kwa kupendelewa, ni kutokana na namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi, inaweza kuvutia wawekezaji, lakini pia kuonyesha dalili zote zile ambazo hata hao wenye viwanda mataifa makubwa yangelipenda pia kuwekeza katika nchi yetu na kuwa na mahusiano na taifa la Tanzania, na ndio sababu amealikwa katika Rio de Janeiro. Mwaliko huo ni Lula da Silva, ndio kiongozi huyu wa Brazil, anakwenda huko kwa siku mbili. Tutarajie makubwa hususan kwenye la mahusiano yetu Tanzania na mataifa hayo makubwa ya dunia. Shukrani sana.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.